Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki unayenisikia kupitia ujumbe huu. Ninaomba nishirikishane na wewe ujumbe muhimu katika maisha yako. Ninajua wengi tumesikia habari ya watu kunena kwa lugha. Ni karama ya Mungu, ni uwezo wa kutamka kusiko kwa kawaida kwa ajili ya kumjenga mtu mwenyewe, kwa ajili ya kulijenga kanisa na kuwafanya watu wasioamini waweze kujua kwamba Mungu anaweza kutumia vinywa vya wanadamu. Nizungumze na wewe juu ya aina tatu za kunena kwa lugha. Aina ya kwanza ni ile ambayo mtu ananena kwa lugha na kila mtu anasikia kwa lugha yake mwenyewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 4. Utaona pale wanafunzi wa Yesu kwa mara ya kwanza siku ya Pentekosti walipokuwa wakinena kwa lugha, watu walisikia kwa lugha zao wenyewe. Aina ya pili ni ile ambayo mtu ananena kwa lugha hakuna asikiaye, wala yeye mwenyewe hasikii. Ni aina muhimu hiyo, maana Mungu ananena na roho yake, na roho ya mtu huyo inajengwa, lakini sio akili zake. Utasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 kwamba yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, na Mungu huijenga nafsi yake. Aina ya tatu ni ile mtu ananena kwa lugha na kutafsiri kwa lugha ambayo watu wengine wanaweza kuelewa. Yeye ananena lugha ya ajabu, lakini pia Mungu anampa kutafsiri ili wale wasioelewa kile anachonena wapate kujengwa. Hiyo ni kunena kwa lugha na kutafsiri. Utasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5. Lakini pia kumbuka, kunena kwa lugha ni lugha isiyo ya kawaida, ni lugha ya ajabu, ni uwezo wa kutamka ambao Mungu anauachilia ndani ya mtu kupitia Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, Mungu atakupa uwezo wa kutamka usio wa kawaida, na utapokea ahadi zake, na utajijenga mwenyewe, na utalijenga kanisa, na utalijenga taifa. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kusikia ujumbe huu. Amen, amen, amen.